Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Emmanuel Jonathan. Leo niko katika parokia ya Mtakatifu Gabrieli Malaika Mkuu hapa Mbagala Kuu. Nipo na mada moja tu, msichana na malezi. Niko na sister hapa, atakwenda kujitambulisha majina yake, pia atatuambia anatokea wapi na vitu kama hivyo.
Kwa majina ninaitwa Sister Maria Akulina toka shirika la Dada Wadogo wa Mtakatifu Francisco Asizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Sisi tunafanya kazi katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika parokia mbalimbali pamoja na katika vituo mbalimbali vya huduma za kijamii kama mahospitalini, mashuleni na katika huduma zinginezo za kijamii.
Okay. Asante sister. Tungeenda moja kwa moja kwenye topic, msichana na malezi. Wasichana wengi wapo mtaani kwao kama msichana, lakini hajui thamani yake yeye kama msichana. Je, huyu mtu unamshauri nini au ungependa kumwambia nini ili leo na kesho ajue thamani yake yeye kama msichana?
Kwanza kabisa kitu ambacho ninaweza kuzungumza juu ya wasichana wengi, mzazi au mlezi anayekaa na msichana, kwa sababu kuna wengine hawajalelewa na wazazi kutokana na sababu mbalimbali za hapa na pale za kimaisha, au pengine walitangulia mbele za haki, kwa hiyo wanapita katika mikono ya walezi. Kazi kubwa ambayo mlezi atakayotakiwa kuifanya ni kumfanya msichana akue katika majiundo kwanza kabisa ya kuwa na hofu ya Mungu, lakini la pili pia katika kutoa elimu, na elimu ambayo inatakiwa kutolewa na mzazi au mlezi na ile elimu shirikishi. Elimu shirikishi si lazima iwe elimu rasmi ya mfumo rasmi ule wa darasani ambapo msichana ataenda atafundishwa ABC mpaka Z. Hapana. Elimu shirikishi ni ile elimu ya kila siku ambayo inakuwa katika ule mfumo wa kawaida kabisa tunaoita ni elimu pia, lakini inaitwa elimu ya kawaida ambayo inapatikana nyumbani, inapatikana mtaani, inapatikana na yeyote yule ambaye anatoa mafunzo ya kihekima na busara. Sasa wazazi wengi au walezi wengi kuna kitu wanakosea, niseme labda sijui niseme kwa Kiingereza wanasema misleading, yani wanashindwa kuwaongoza mabinti wetu kwanza katika kuwaeleza juu ya hofu ya Mwenyezi Mungu. Kama hofu ya Mwenyezi Mungu inakuwa ndani ya msichana, tangu pale jambo lolote hawezi kulifanya pasi Mungu. Akipaswa kuvaa atajua anavaa vipi ili asimkwaze Mungu. Ikiwa kama umkwazi Mungu direct au moja kwa moja, hautaweza kumkwaza na mwingine. Na hiyo ni mojawapo tu ya mfano kwenye upande wa mavazi. Lakini yako mambo mengi. Kwa mfano katika uzungumzaji, ikiwa ameambiwa kwamba unapaswa kuongea neno ambalo halitamkwaza mwenzako, kwa hiyo hofu tayari kabisa kwamba ukikosea, ukimkwaza mwenzako, ukitukana, ukisema neno baya, basi pia umemkosea Mwenyezi Mungu. Hiyo pia itamtengenezea msichana hofu katika malezi. Lakini malezi hayaanzi tu ghafla katika umri wa usichana, itaanza kama nilivyosema tangu kule chini. Mzazi au mlezi anatakiwa kumlea mtoto katika mazingira ambayo yatakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sister, sasa kuna hizi changamoto ambazo zinawazunguka hawa wasichana. Mfano mzuri, unakuta msichana yeye kama yeye amewiwa kabisa kuwa mtawa, amewiwa kabisa na ana huo wito kwa yeye nafsi yake inavyomtuma, na anakwenda pengine hata kwa waongozi wa kanisa, anaanza zile taratibu mbalimbali, lakini shida inakuja kwa wazazi. Pingamizi si kwamba wazazi hawako kwenye ndoa, lakini unakuta mzazi kabisa yuko kwenye ndoa, binti sasa anamfuata mzazi wake, anamwambia bana, hivi na hivi, mimi nataka kwenda kuwa mtawa. Shida inakuja pale sasa kwa mzazi, anakataa kabisa, pengine wana sababu zao tofauti tofauti. Kama nina ushuhuda ambao nilipita kwa raia mbalimbali na kuwauliza, akasema kwamba alishamfuata baba yake na kumwambia kwamba mimi nataka kuwa mtawa, lakini baba yake akasema anahitaji ujukuu. Sasa hapa shida ipo kwa mzazi au ipo kwa mtoto? Kama ulivyosema hapo awali, wazazi wengine wanashindwa kuwalea watoto wao katika misingi imara ya dini na hofu ya Mungu. Sasa unakuta mtoto ana hofu ya Mungu, lakini mzazi sasa anakwenda kuwa kikwazo. Ni nini tufanye sasa kwenye hilo? Au wewe unashauri nini kwenye hilo?
Moja kwa moja hapa tatizo si mtoto Na ndio maana mtoto alienda akamweleza mzazi au mlezi ile nia yake ya ndani, nia madhubuti kwamba ninatamani kuwa hivi na hivi. Hali kadhalika tujaribu tu kuchukulia mtoto akienda kusema sana natamani kuwa mwanajeshi, natamani kuwa daktari, natamani kuwa kitu fulani. Moja kwa moja ni matumaini kuwa mzazi ataliitikia, atalipokea, atamsapoti. Lakini shida ambayo ninaigundua kwa nini wanaanza kupata hizi hofu, wanaanza kupata mashaka, ni kwa sababu huenda mzazi au mlezi hana elimu au hana habari au hana taarifa kwamba kuna faida gani ya kuwa mtawa, na ukiwa mtawa, mtawa ni kitu gani. Lakini kwa wazazi ambao tayari walishaelewa thamani ya kumruhusu mtoto kuwa mtawa, faida zake, na kumpa mtoto uhuru kuchagua jambo jema kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa kweli hii inakuwa si shida. Lakini shida ni pale tu wanapokosa maarifa au uelewa juu ya maisha ya kitawa. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, kumbe sasa hapa nagundua kutokana na hizo changamoto, ni kuwa watawa au mapadri, makasisi wetu, makatekista wetu wanapofanya yale mafundisho ya katekesi, mara nyingine kumbe wanapaswa kuingiza na kutoa hii elimu kwa watoto, lakini pia kupelekea wazazi na walezi watambue thamani na umuhimu wa maisha ya kitawa. Lakini pia kupita kutoa zinaitwa nini, tuseme kuhamasishwa au kutoa maelezo mafupi mafupi juu ya maisha ya utawa, huenda pale watapata elimu. Lakini kitu kingine pia ambacho wazazi wanakifanya, wengine wana elimu, wanaelewa, ni waumini wazuri, wanaelewa maana maisha ya utawa, na pengine wengine waliwahi kuishi maisha hayo, labda kwa sababu moja au nyingine wakabadilisha mwelekeo wa maisha, wakaishi katika maisha mengine. Tatizo linakuja katika thamani na mivuto ya kidunia. Mzazi anaona kupata ng'ombe ni jambo la muhimu zaidi, kupata mahali ni jambo la msingi zaidi, lakini akumbuke kwamba vile vitu ni vya mpito, atavitumia vitapita. Mzazi anaongelea mjukuu, una kipimo gani kwamba mtoto wako ana uwezo wa kukupatia mjukuu? Ikikosekana na kwenye wito wake umemkatalia, utajisikiaje? Utapata hatia au utajisikiaje? Kwa hiyo mimi nasema kuwa mtawa ni jambo, ni wito wa Mwenyezi Mungu juu ya yule. Kama wewe ulivyoitwa kwenye ndoa, basi yeye aliitwa katika wito wa utawa. Mwache aende akamtumikie Mungu. Mungu atampa watoto wengi zaidi kutokana na huduma yake atakayokuwa akiitoa kwa uaminifu.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kutupa muda wako. Nafikiri umejifunza vitu vingi kweli kweli kupitia maneno ya sister aliyoyazungumza. Shida ni kumpa mtoto malezi bora yaliyo na misingi ya kidini. Mimi nafikiri umejifunza mengi kama nilivyosema hapo awali. Kwa majina naitwa Emmanuel Jonathan, nilikuwa katika parokia pendwa sana ya Mtakatifu Gabrieli Malaika Mkuu hapa Mbagala Kuu, jimbo la Dar es Salaam. Ungana nami siku na muda mwingine kama huu kukujuza mambo mengine zaidi. Asante.